Watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 17 wanadaiwa kubakwa na kupewa sumu na mjomba wao jana usiku eneo la Thitha Mwingi, kaunti ya Kitui. Wawili hao walikuwa wakilala pale mjomba wao alipoingia nyumbani humo kwa kutumia nguvu. Mtoto mwenye umri wa miaka 2 alifariki huku wa miaka 17 akiendelea kutibiwa katika hospitali ya Mwingi Level 4.
Hospitali ya Mwingi Level 4, binti wa miaka 17 ambaye ni wa kidato cha pili anatibiwa baada ya madai ya kubakwa na kupewa sumu. Kulingana na binti huyo, yeye pamoja na binamu yake mwenye umri wa miaka 2 walikuwa wamelala nyumbani kwao eneo la Thitha, kaunti ndogo ya Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui, pale mjomba wao alipotumia nguvu kuingia nyumbani humo.
Vile nilimsikia kwa kitanda nikamuuliza, "What is he doing in my bed?" Hakuongea na mimi, akaanza kuninyonga. Akaninyonga, nikakuwa unconscious. After that, I don't know what happened next. Ndio asubuhi nikapata hapo chini kuna chupa ya dawa. Nikaenda nikaambia mama.
Haja yake ilikuwa kurape, lakini vile msichana alimuuliza uncle, kwani unafanya aje? Ndio ilimfanya amnyonge, amue, ili statement ile nini iishe, evidence hiyo haionekani.
Mamake binti huyo aliwapeleka hospitalini, lakini mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2 alifariki dunia kwa maumivu yaliyotokana na sumu.
Mimi niliwapea maziwa, mkubwa akakunywa, mdogo hakunywa, alionja tu hakunywa. So kufika kifo mmoja alifariki.
Men, what is your problem? You rape and then you poison. This 2-year-old girl is dead. The 17-year-old girl is here traumatized.
Kulingana na polisi, mshukiwa amekamatwa na atafikishwa kotini wiki ijayo. Rose Wangui, NTV.